Taasisi ya Utafiti wa Mimea na Mifugo tawi la Alupeni huko Busia imeanzisha mradi wa kuwapa mafunzo ya kilimo wajane na watu wanaoishi na virusi vya HIV.
Kulingana na wajane hawa waliokongamana hapa katika taasisi ya utafiti wa mimea na mifugo KALRO Alupe, wamekuwa wakikabiliwa na hali ya upweke na kutengwa na jamii pamoja na unyanyapaa kutokana na hali yao ya kimaisha. Ila sasa kupitia kwa ufadhili huo, matumaini yao ni kuwa watapata afueni.
Tukakuja tukakaa chini watu 18, nikawaambia msiwe na uoga, kwa sababu ukimwi ni kitu yenye iko na tiba, na nikaform kitu kama merry go round. KALRO ikaingia, kalete mtama, kalete marago ya nyota, kalete na wimbi. Tukasema asante, tutaanza kula vyakula mara mbili ama mara tatu kwa siku.
Sisi kama wajane tulipojaribu kusema jambo yoyote, hakuna yule anayetusikiza. Katika kilimo tunapanda wimbi, maharagwe inaitwa nyota beans na mtama. Kwa maboma pia tunapanda mahindi na muhogo. Tunauza ingine, tunalipa school fees.
Kadhalika, wanasema kuwa iwapo watapata mafunzo thabiti na kunawiri katika kilimo, huenda masaibu yao ya kila siku yakatupwa kwenye kaburi la sahau.
Huko nyuma tumekuwa na shida kwa sababu tuko na changamoto kama single mothers, at least tupate training kwa kulima, tunakuza aje mimea kwa mavuno nzuri, ili tusaidie kama single mothers, tunaweza kuuza itusaidie kwa watoto kwa shule.
Kulingana na afisa kutoka KALRO jijini Nairobi, Dr. Simon Omondi, lengo lao kuu la kuanzisha mpango huo unaofahamika kama VMG Farmers Platform ni kuyawezesha makundi hayo ya watu wasioweza kujikimu kimaisha.
A majority of them eat one meal per day. And therefore, through this program, our target is to be able to bring these families from 1 to at least 3 meals per day. They earn less than $1 per day, which is below the living standard.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya KALRO nchini Dr. Eliud Kireger amewahimiza wakulima hao kukumbatia mimea ambayo ina uwezo wa kustahimili mazingira magumu ikiwemo mtama na wimbi badala ya kutegemea mahindi na kukadiria hasara.
And this part of the country, Busia, is well known for cassava, it is well known for sorghum, millet, although farmers are insisting on doing maize, but the failure rate is very high. So we recommend to farmers to use climate smart technologies, which includes sorghum, millet, and cassava.
As a county, we are ready to partner. Whichever miles or whichever steps you will expect us, Bwana Director General, to take, we are ready.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.